Yeah man, yeah man, yeah man.
Bando la Jamii ndo, yes, ndo ambalo limekudondosha tena hapa Shy-Town kabisa.
Yeah. Exactly.
Tuambie kitu chochote kuhusiana na huyu mwamba kuwaza hiki kitu.
Kwanza jina lenyewe lilivyokaa, nafikiri kama atakuwa amefikiria kama hili jambo linakuwa la mwendelezo, atakuwa amefikiria vizuri kwa sababu limekaa kama bando la jamii. Kwa hiyo mimi naviona vitu vingi within the hiyo product, kwa sababu kwa mimi naona kama kwa sababu yeye ni mtu wa hapa, sio show.
Yeah. Yeah.
Hii ni product yake sasa. Na wanaposema bando la jamii, ina maana tayari inakuwa limebeba jina lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwa brand inakuwa imekaa vizuri, lakini kwa sababu sisi tunahudumia jamii, ina maana kuna vitu vingi anaweza kufanya kupitia hiyo product yake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kitu kizuri amekiwaza, na mara nyingi watu wamekuwa wanasema tunaanzia nyumbani. Ukianzia nyumbani unajitengenezea mizizi mizuri and then unachanua nje.
Yes.
Yeah.
Bando. Kwanza ongera sana mwanangu kwa kufanya, ina wana mashabiki wengi sana.
Shukrani sana.
Selection yako ilikuwa ni hawa hawa tu au ulikuwa na watu watano alafu ambao waka blue tick wakawa ni wawili?
No, niliplani wawe wengi, lakini kwa sababu ndo inaanza na niliona urahisi zaidi wa kuifanya kuwa kubwa, inabidi niwatafute watu wenye mioyo ya kuweza kunisupport, isiyo watu ambao wanahitaji tufanye show.
Yeah.
Lakini nikagundua naweza nikawacheki watu wangu ambao wamekuwa marafiki wa muda mrefu na kaka zangu kwenye game, kwa sababu ukiongelea Stamina ni mtu ambaye ameanzisha safari yangu. Everybody knows. Jinako ni bro ambaye amekuwa akinishauri kwenye vitu vingi na tumekuwa tumekutana katika moment tofauti tofauti na hivyo.
Yeah.
So niliamini hawa wanaweza kuwa na mapokeo makubwa zaidi ya jambo langu na kuliona katika vision nyingine kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye hiyo bando la jamii. Stamina amesema lango na nini?
Yeah.
Ni wewe mwenyewe ndo ulitengeneza hiyo au ulikuwa mna crew ya watu wawili watatu mkapata hilo jina?
First of all ilikuwa ni ndoto ambayo naiota muda mrefu sana.
Okay.
Baada ya kumshirikisha meneja yangu, nikakaa chini na baadhi ya watu ambao nafanya nao kazi, wakalifikiria na kuona kwamba inaweza ikawa jambo kubwa. Jina la Bando la Jamii amelitoa Nixon George.
Ah, okay.
Yeah, idea tukuja nao lakini tukaorganize na Niki.
Mtu wa idea huyo.
Kabisa.
Niki akatuongeza baadhi ya vitu hivyo kwa katika ka participate vitu vingi sana katika kulikamilisha hiyo.
Okay.
Yeah. Mpaka kupata jina title ya Bando la Jamii.
Da, hiyo noma. Nixon George.
Yeah.
Okay, sawa. Haina noma. Leo hii tunategemea makubwa sana pale level 1.
Yeah.
Tuambie, tukumbushe pia mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kitapatikana pale, lakini pia time gani wanetu wanakutana pale au tunakutana pale. Yeah.
First of all, leo ni siku ambayo tutaenda kutengeneza historia tofauti kabisa katika mkoa wetu kwa sababu tumeiota hii ndoto kwa muda mrefu kwa ajili ya kusupport watu wengine ambao wanatoka katika kaya maskini na pia wana biashara ndogo ndogo. I mean wajasiriamali wadogo wadogo. Leo tutaenda kuwasupport vijana 30 wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuwapa mitaji ambayo itawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza ikawa ni historia nyingine kabisa kwenye mkoa wangu na inaweza ikawa ni moja ya legacy kubwa kabisa ambayo naweza nikawachia mkoa wangu kama zawadi. Show itaanza saa 12 pale ukumbi wa Level 1, kiingilio ni 5,000 mlangoni, lakini kwa watu ambao wanahitaji tiketi za VIP na VVIP ziko pale Level 1. VVIP ni 100,000, VIP ni 30,000. Yeah.
Okay. Na mipango ya hawa watu 30 ipo fresh kabisa.
Yeah, iko level kwa sababu baada ya kuwa mimi mwenyewe nimeingia mtaani, nikafanya pia la mtaani, nikakutana na watu tofauti tofauti na nikawa nachagua mwenyewe.
Yaani iko level.
Tumeshawapata hao watu ambao leo watakabidhiwa mitaji, lakini tutawapitisha SIDO kwa ajili ya kupata training ya biashara.
Okay.
Baada ya hapo tutawasajili kama kikundi kwa afisa maendeleo ambao watakuwa ni kikundi ambacho kiko chini yangu na serikali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza kumpa mtaji akachimba, hamna mara anaweza kumpata, lakini serikali ina mkono mrefu inaweza ikatusupport kwa asilimia kubwa.
Yeah. Okay.
After then tutawatengenezea account ambazo katika hizi account watakuwa wanarejesha kiasi cha 1000 ambayo ni affordable kutokana na research ambayo nimeifanya. Hii 1000 watakuwa wanarejesha itamsaidia huyu mfanyabiashara kama saving, endapo atapitia fall down kwenye biashara, anaweza akaja akakopa kwenye hichi kikundi katika ile 1000 yake.
Okay.
Maana sio mkopo wala riba.
Hiyo 1000 naituma kwenye account.
Account ya kikundi.
Ah, okay.
After then hii 1000 inaweza ikaja ikasupport vijana wengine kwa mwakani, kwa sababu tunawaza iwe taasisi. Yeah.
Okay. Na hiyo 1000 ni kila siku, si ndio?
Yeah, ni kila siku.
Ah, okay. Yeah, hiyo affordable. Hiyo inawezekana kabisa.
Yeah, kwa sababu nilivyofanya research mimi nimegundua, mfano unakutana na dogo labda anauza mayai, Anavyouza mayai anapata faida labda let's say kwa tray moja ya mayai ni 9,000. Lakini faida yake ni 6,000, maanake anatengeneza 15,000 kwenye kila tray. Sasa hii 6,000 maanake kwa siku akiuza tray let's say labda 5 au 6, ni tayari ana kama 30,000, ambapo kurejesha 1,000 sio issue, ambayo itamsaidia kama sehemu ya saving.
Idea nzuri sana hiyo mwanangu, nzuri sana, nzuri sana.
Yeah.
Wasanii wengine ambao pengine watakuwepo, list ilikuwa ndefu sana na bado ni ndefu sana.
List ilikuwa ndefu Yeah, bado ni ndefu.
Okay.
Tunatarajia kuwa na Zeno, B2K, tunatarajia pia kuwa na wasanii wa hapa nyumbani wakina Nyumbu Mjanja na kadhalika, wakina Simba, Michu, kina Mantoni, yeah, atakuwepo.
Aise, noma kabisa.
Yeah.
Pale sio pakupakosa kabisa leo, noma kabisa. Jinako yuko hapa, lakini pia tuko na Stamina Shoro Bwenz ambao watahakikisha kwa kabisa moto wako yani.
Moto unajulikana, lakini kimsingi kama nilivyotoka kutoka kusema Stamina hapa ni kwamba hii show pia japokuwa ni show, lakini kama nilivyosema mwanzo, hili ni bando la kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunarudisha kwa jamii pia.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu, lakini ni kitu kikubwa pia kwa jamii. Kwa hiyo wafike, kwa sababu hili ni jambo letu, lakini ni jambo lao zaidi. Naelewa. Kwa hiyo sisi tunawategemea sana pale. Nafikiri bando mwenyewe anajua. Achana na kwamba watu wanajua sisi tunachokifanya, lakini mwenyewe mwenye bando anajua kabisa kwamba watu walioleta hapa watu wa kazi.
Yeah, very true.
Yeah. Yeah.
Bando au leo utakuwa umepumzika tu mzee, yani unawaza hizo.
Nafikiri Town ina haina mashaka na mimi. Yeah. Haina mashaka kabisa na mimi.
Inaelewa. Yes, inaelewa. Nakumbuka kuna show moja ya Jamukaya ulikuja na jeneza mzee.
Yeah.
Sasa hiyo usije nayo leo.
Hapana, iliyofuata tulikuja kama watumwa.
Yeah. Noma kabisa. Kwa leo pia tunatarajia kitu kingine.
Surprise kibao. Yeah, tutarajie vitu vikubwa kwa sababu mimi kila kitu huwa ni sherehe.
Yeah.
Hata ubatizo tu lazima tupike wali mwingi.
Okay.
Yeah.
Okay, tuzungumzie support ya Shinyanga kama Shinyanga ambako wewe ndo unatoka. Kwenye huu mchongo wako wa bando la jamii au tuseme mchongo wetu, ushakuwa mchongo wetu.
Yeah, mchongo wa pamoja.
Yes, support ya taasisi zinazojitegemea lakini pia watu binafsi wenye makampuni na nini, support ilikuwaje ukiwafuata?
Nimeona mwamko umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu ni jambo la huruma by the way, na ni jambo la kutoa. Hususan huu ni mwisho wa mwaka, kila mtu anaangalia kitu ambacho amekipata anaweza kakirejesha vipi kwa jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoungana mawazo yangu na watu wengine yameweza kuleta picha kubwa. By the way, makampuni mengi yamejitokeza kama unavyoona, wadhamini wamekuwepo. Tumeweza kuikamilisha hili swala kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuwa haihitaji maneno mengi sana ukiwafuata hawa washikaji. Kwamba hii bana unajua.
Hapana, kwa sababu issue inajielezea.
Okay.
Unajua issue inajielezea, haina haja ya kumueleza mtu mara nyingi kama unamgongea ngoma.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa sababu hawa Wanyamwezi wako hapa na ni Wanyamwezi wako kabisa, pengine baada ya shughuli zote hizi inaweza likafanyika jambo, sio?
Oh, tuna ngoma na Jie.
Ah, okay.
Namkimbiaga mimi ndo namkimbiaga. Tuna ngoma ipo lakini ina chorus mpaka leo.
Kwa nini? Ah, okay.
Sijapata verse za kuingiza. Kwa sababu mimi huwa nachukuliaga kila kitu kwenye maisha yangu ni opportunity kubwa.
Du. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kama hatutoishi. Kwa hata hii muziki tunayotengeneza ni legacy. Ukisikiliza nyimbo ambazo tumetengeneza mimi na Stamina, ni mpaka leo zinaishi kwenye mioyo ya watu, zinaishi mtaani. Zimenipa power ya mimi kuwa hapa pia. Umeona? Kwa hata G napofanya naye kazi, najua nafanya naye lengo kubwa, hata next time tukitaka kufanya isiwe ananisaidia kama mdogo wake. Ifike point aone kabisa hapa tunafanya mzigo wimbo wetu, sio namsupport mdogo wangu bando.
Okay.
Yeah.
Poa. Jinako. Unaishi kwenye muziki bado. Hizi tafsiri za tunazozisikia pengine unaweza ukaziprove wrong vipi?
Tayari na maana nishaziprove
Ya kwa namna tunavyoishi.
mpaka sasa hivi, sio? Lakini I think ilikuwa ni notions tu ambazo zilikuwa zina msingi, kwa sababu kuna wasanii wengi nje ya Tanzania ambao wana ndoa zao na kazi zinaendelea kama kawaida.
Okay. Yeah.
Unajua wakati mwingine watu wanaonaga kama mziki sijui ni kitu cha namna gani, lakini mziki ni kazi kama kazi nyingine. Na sisi labda kwa sababu tunakuwa tuna enjoy wakati tunafanya kazi yetu. Kwa watu wengine wanafanya kazi lakini hawaenjoy kufanya kazi kwa sababu tu wanafanya kazi kwa sababu ya majukumu ya kila siku, lakini sisi tunafanya kazi huku tuna enjoy tunachokifanya.
Sure.
Kwa hiyo tunaishi uhalisia wetu zaidi.
Lakini pia sisi tuko ofisini at the same time. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia tu kwamba hii ni ofisi kama ofisi nyingine, na ndo nachokifanya mimi. Naingia ofisini kama wanavyoingia watu wengine ofisini, na malengo kama ofisi nyingine zote ambavyo zinakuwa na malengo yao mwisho wa mwaka.
Yeah.
Naelewa. Kwa hiyo ndo ufanyaji kazi wa hivyo tu ndo umetufikisha hapa.
Stamina.
Oi.
Hatujasikia tangazo kabisa lolote kutokea kwako kwamba pengine kuna labda ndoa inafungwa hivi karibuni.
Aha, okay. Ni lazima matangazo hiyo eh? Si kuna ule msemo watu wanasema wanajifunza kutokana na makosa. Hutaki tuutumie huo kabisa eh?
Anyway, lakini vipi mpango ukoje? Kwa sababu sisi ni mashabiki zako najua.
Hamna mpango, mbona mimi hamna mpango, mimi niko chini nimechili tu na wife fresh tu.
Okay.
Ni kwa sababu vitu vimebadilika, sio kama vile tena. Lakini maisha yanaendelea. Nipo na mama fresh kabisa.
Lakini haujataka watu kujua pengine chochote kama ulivyosema umejifunza kutokana na makosa.
Sasa hivi yes, kiukweli sasa hivi life yangu nimeamua kuiweka privacy.
Okay.
Kuexpose hivi vitu kwa mlengo wangu kutokana na vilivyopita, nimeona kwangu mimi hauna faida. Kwa hiyo naendelea kuishi maisha yangu kama kawaida. Mimi sio bachelor.
Okay.
Sio bachelor kabisa.
Kwa hivyo kwenye hii mpya ulifunga ndoa kabisa.
Yaani vizuri tu, yani na vitu vimeendelea vizuri tu. Lakini tu tumeamua kuweka kwenye mpango huo mwingine kwa sababu ya kuweza kuzuia baadhi ya mambo tena yasiwe viral kama yalivyokuwa viral.
Yeah.
Na unajua mi kuna kitu kimoja nasemaga, nasema sometimes pia umri unasaidia.
Yeah.
Tumekuwa sasa hivi. Tumekuwa sasa hivi tuna familia, tuna watoto, tuna nini, kwa hiyo maisha yamebadilika, sio tena yale tena. Kwa hiyo nimeamua kuiweka life yangu ya utu uzima huu kwenye privacy mode.
Yeah. Kabisa umebadilika kwa sababu unajua ngoma zako zote zilizofuata hapo kila mtu akisikiliza anasema hivi atakuja kuoa kweli tena huyu.
Yeah.
Kumbe ukaoa tena mzee.
Hamna bwana, sanaa tu, sanaa tu.
Ah, okay.
Mimi ujue mimi nilichaguaga kuwa rapper wa watu. Mimi napenda kuongelea maisha halisi ya mtaani, mapenzi, maumivu, maskini, sijui nini. Yaani mimi napenda kuongea hivyo vitu. Kwa hiyo sometimes navaga husika ambao hata mimi sihusiki nao. Mimi nimetoa wimbo wa machozi ule na Bushoke. Kuna watu wengine wamerudisha tena story si ya ndoa, sijui nini. Hamna, nakati ni sanaa tu.
Yeah.
Tunakaa tunabuni, sio kila tunachokifanya kinakuwa relevant sana na maisha yetu binafsi.
Okay.
Yeah.
Nilisikia pia sauti yako kwenye ngoma moja ya Dogo D.
Dogo D, yes.
Ah, okay.
Mimi nimekuwa na kalba hiyo. Mimi siwezi kumnyima mtu 16 bars.
Okay.
Yaani hiyo nilisemaga kabisa. Siwezi kukunyima 16 bars as long as unajua. Yaani as long as una uwezo na unajua unachokifanya na unataka.
Yeah.
Wewe ukiona kama kuna 16 bars ya kwangu itakusaidia kitu, mimi sitakiwi kuzuia ndoto yako.
Yeah.
Mimi natakiwa nikupe hiyo 16 bars alafu ikusaidie wewe kwenye ndoto yako. Nimekuwa nafanya hivyo kwa sababu naamini yani game ina generations. Mimi unaizungumzia hapa naongea kilijendi fulani hivi. Kilijendi fulani inatoka Kabwela 2009.
Yeah.
Si unanielewa, miaka 16 nao kwenye muziki. Na still bado bando ananiambia nije Shinyanga niwaimbie watu. Kwa hiyo hiyo ni legacy. Sasa 16 kwenye game. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kazi imefanyika. Kwa hiyo lazima kuna new blood.
Yeah.
Lazima kuna damu mpya zije. Ambao hata mimi nikikaa zangu magetoni naona yes, safi. Wadogo zangu watu tumesupports hapa hapa na sasa hivi wanaendeleza gurudumu. Ndio inavyotakiwa. Hatuwezi kukaa sisi milele.